Haiwezekani kuwa na county assembly mbili ikiwa wewe ni governor peke yake pale. Haiwezekani. Na ni matusi kwa watu wa Nyamira kufanyiwa namna hii. Kitu cha kwanza, juzi anatuambia kwamba hajui sasa ni county gani ambayo, county assembly gani ambayo iko na mamlaka zaidi ya mwingine. Lakini ikifika saa ya kutambua pale anapeleka pesa, anaweza kuangalia pale mambo ya pesa yanapokwenda. Haangalii sasa ni county gani ambayo ni county assembly gani ambayo inatikana kulingana na sheria. Haijafanyika hata siku moja katika Kenya yetu kuona ya kwamba katika tokea ugatuzi uanzishwe kwamba katika county moja unapata kwamba kuna county assemblies mbili. Je, wewe kama governor uko na akili kweli? Uko na akili kwamba unaweza kuruhusu county mbili na wewe governor mmoja unaketi hapo mahali? Ndio sababu alipokuwa amekuja hapa na akaulizwa maswali, ilipatikana ya kwamba yeye mwenyewe katika taarifa ya masomo yake yako na shida. Alileta makaratasi gushi ndio akaruhusiwa hata akasimama. Hii tabia ya kuruhusu watu wa kuleta makaratasi gushi alafu wanapitisha hii makaratasi, wengine wanaenda kupigania vyeo, hii ndio imetufanya sasa tumekuwa na magavana ambao sasa wana behave namna hii. Kazi yao hawaijui, kwa sababu hata kuenda skuli pia ilikuwa shida. Sasa Bi Speaker, sisi tunasema huu uchawi ambao unaendelea ndani ya Nyamira ukome. Huyu aweze kuitwa hapa vile ambavyo tunamuita hapa, aje hapa, asiende kwa kamati, aje hapa aonekane na nyumba nzima yote ya bunge la Senate, ili tuweze kumhoji na kumuuliza vizuri sana. Kama hizo karatasi alienda nazo skuli, atatuonyesha hapa, na tuhakikishe kwamba ziko sawa. Zikiwa haziko sawa, zipelekwe katika kituo cha sheria ama kipelekwe katika kitengo kile ambacho kinaweza kuangalia makaratasi. Hatuwezi kuwa na mtu ambaye hawezi.